Usafiri ambapo huko mkoani Pwani tunaelezwa kuwa mamia ya abiria wanaosafiri kutoka mkoani Pwani kwenda mikoa mbalimbali hapa nchini wamekwama katika kituo kikuu cha mabasi cha Maili Moja, Mlandizi na Chalinze kufuatia madereva kusitisha kutoa huduma katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mwandishi wa TBC mkoani Pwani Joseph Chiwale ametutumia taarifa ifuatayo.
Hapa ni kituo kikuu cha mabasi cha Maili Moja kilichopo Kibaha mkoani Pwani, ambapo abiria wanaosafiri kutoka mkoa wa Pwani kwenda mikoa mbalimbali wamekwama hapa kufuatia mgomo wa madereva wa mabasi ulioanza leo alfajiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Abiria ambao walikuwa na safari za kwenda mikoani na wengine kwenda kazini, wote wamekwama hapa wakiwa hawajui la kufanya. Kilio chao kwa serikali na wamiliki wa mabasi ya abiria ni kutafuta namna watakavyotafutia ufumbuzi wa kudumu tatizo la madereva ambao wamekuwa wakigoma mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwa abiria.
Sisi tunachoomba sisi kama sisi tuweze kusaidiwa usafiri. Tuna matatizo ya hapa na pale na wagonjwa nyumbani ambao tunatakiwa tukawaone na mengine mengine na mambo ya misiba misiba.
Kama tuletee tu magari sisi tuondoke, maana wenyewe tushakata tiketi, hata sijui sasa tufanyaje.
Tunaathirika sana sisi wasafiri wanapofanya mgomo, tunaumia sana sisi ambao ni wasafiri, na tunaiomba serikali pindi kitu kikitokea, jambo likitokea, tatizo kama lile, wawe wanalishughulikia kwa haraka sana, ili sisi wasafiri tusiwe tunapata shida kama tunayoipata leo.
Athari za mgomo huo zimewasababisha abiria kusafiri kwa malori ya mizigo ambayo yaligeuzwa kuwa magari ya abiria licha ya kuwa na usalama mdogo, huku abiria waliosafiri na malori hayo wakitozwa fedha nyingi tofauti na nauli halali. Hali hiyo ilisababisha baadhi ya abiria wanaosafiri kukata tamaa na kuahirisha safari zao, huku wengine wakiwa na matumaini kuwa huenda wakasafiri kwa neema ya Mungu. Joseph Chiwale, TBC, Kibaha, Pwani.